Tuombe pamoja. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Baba yetu, umeinuliwa Mfalme. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Wakati wa neno Yesu, ninakualika Baba yetu, ninakualika Mungu wetu, ninakualika Roho Mtakatifu wa Mungu, nakualika unene nasi, unene nami. Naomba ukatusaidie kuelewa maandiko, tusaidie Baba kuelewa, tusaidie Baba kupata jibu kwa maandiko ya siku ya leo. Kuwa pamoja nasi, tulinde, tufiche ndani yako Kristo, nifunike na damu yako. Naomba neema yako ya kusafu na kuminister wakati huu. Naombea hii neno lako, neema mpya kutoka juu mbinguni. Kwa hivyo naomba Baba wa mbinguni ukawe pamoja nasi, tufikie na unene nami. Weka maneno kwa kinywa changu, kwa my spirit, nikanene tu kulingana na yale utaniambia ninene, kulingana na mapenzi yako Kristo. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Mara tena tuseme amen. Amen. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Neno yenyewe sio ingine, sio ngeni. Title ni ile tu tumekuwa nayo kwa muda, nayo ni the result of being empowered by the Holy Spirit. The result of being empowered by the Holy Spirit, matokeo ya kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Huyu mstari yenye inatuongoza ni ule tu wa John 16:13, though leo nitaiquote na Matthew 10:16. Ninawakaribisha nyinyi wote katika jina kuu la Yesu Kristo. Mmekaribishwa, ninawakaribisha. Ninajua ya kwamba you are not here by mistake, kwa hivyo feel free ukisikia neno la Mungu. Ninawapenda nyinyi nyote na ninajua Kristo anawapenda. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja mara tena tujue ni nini tunaweza kuwezeshwa kupitia kwa Roho Mtakatifu wa Mungu? Kwa sababu wengi wetu kama vile tumekuwa tukiona mambo ya wisdom, na juu ndio tunaendelea nayo, ya kwamba wengi wetu hawajui kama wanapokutana na mambo mazito, ya kwamba Mungu wetu ndiye ako na wisdom na ndiye anaweza kutupe wisdom ya kusolve hayo mambo ama kujua jibu ya hayo mambo. Na kwa sababu wengi wetu hawajui, basi tutaenda moja kwa moja tusome maandiko. This time round nitapitia tu John 16:13 yenye inasema huyu Roho wa kweli atakapokuja ndani yetu atatuelekeza kwa ukweli wote, maana hatanena mambo yake, atanena tu yale anasikia kutoka kwa Baba, na atatufunulia yenye inakuja, yenye iko na hata yenye ilipita. Kwa hivyo huyu Roho anafunua. Na kwa sababu Roho anafunua, basi wiki mzima nimekuwa nikisoma mambo na wisdom, na jana tu usiku akanifunulia yenye tutasoma leo, maana anafunua, anaona, najua anaelewa venye tuko. Kwa hivyo anaona na alinifunulia yenye tutasoma siku ya leo, kwa sababu wakati mitume walitumwa na Yesu, niko kwa Matthew 10:16 sasa, kwamba waliambiwa nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo wakaambiwa wawe na wisdom na waondoe uovu wote, ubaya wote, wakae kama ndavu. Na ningependa hata na sisi tuwe hivyo, tutakuwa na wisdom, usiwe na jambo lolote lile litaharibu moyo wako, although sitakuweko. I'm not promising kwamba hatutakutana na hayo mambo, yatakuweko, na labda hata kunaye ako nayo tayari amechafuka moyo wake. Tutaona leo na tutafuzwa mengi, kwa sababu tuliambiwa tuwe na wisdom. Basi leo tunaangalia mfano wa hekima ya Mungu. Mfano wa hekima ya Mungu. Mfano wa hekima ya Mungu yenyewe, hiyo hekima tutaiona kwa texts mingi, kama na itakuwa ni mambo ya Nuhu, Genesis 6:1 to 8. Tusomewe pale keti, Nitasoma na Kiswahili peke yake maana hadithi ni refu. Genesis 6 tunaongea mambo ya Nuhu, halafu nitawaambia kenye Jehova ananena nami nikisoma hii text. Maana huwa anaweka maneno ndani yangu na ninajua hata wewe utakuwa unawekwa maneno, Jehova atakulifia mengi tukiendelea na kusoma. Tusome basi from verse 1 to 8. Genesis ni kiambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria.
Mwanzo 6:1-8. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi wanalowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Tukiendelea, nilikuwa nataka niongee mambo na hiyo kuzidi ama kuongezeka, kumultiply kidogo tu. Nimesikia kiti akisoma, nikaisikia ikiwekwa ndani yangu kwamba niseme ni mapenzi ya Mungu kila mmoja wetu aongezeke. Hiyo ndiyo mapenzi yake. Hiyo ndio inakuwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unaona wakati alimuumba Adam, hakukaa Adam akae peke yake. Alimpe msaidizi. Kwa hivyo kunakuwa na plus. Lakini angalia hapa. Kumbuka ni mapenzi ya Mungu tuongezeke, hata hapa, hata wewe as an individual ni mapenzi ya Mungu. Na njia yoyote ile kulingana na kenye unaambia Mungu, hiyo ni mapenzi ya Mungu. Lakini shida siko kwa wengi. Wanapoanza kuongezeka ama kupanda, kunakuwa na maovu. Katikati huko kunakuwa na maovu. Wengine wanapatwa na kiburi, wengine wanapatwa na mambo mabaya mabaya yenye haimpendezi Mungu. Wengine nao wanatoka nje ya mapenzi ya Mungu, wanaanza kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu juu tu ya kuongezeka. Lakini wakati walikuwa na shinda, walikuwa watu wazuri, wanakaa vizuri, wanamtafuta Mungu, wanakaa kwa Mungu na righteousness. Wakianza tu kama kujulikana, ndio hao wameanza kuwa na kakitu, maovu inaanza tu kuwatafuta. Kumbuka ni mapenzi ya Mungu tuongezeke, lakini sio mapenzi ya Mungu tukiongezeka tumuache ama tuanze kufanya kinyume na yeye, si mapenzi ya Mungu. Lakini tazama hawa sasa, wakati walianza kuongezeka, tunaambiwa ya kwamba nao maovu ikawa ni mengi kwao, wakawa wanatenda maovu kila wakati, kila wakati. Naye Mungu akasikia vibaya. Mungu ni nani? Akasikia vibaya, akaanza kujuta, ni kwa nini aumbe binadamu, ni kwa nini? Akasikia vibaya. Tunasikia wakati alisikia vibaya, alichukua hatua. Na hatua yenye alichukua ni kusema ya kwamba atamaliza kila mtu. Nasema ni kila mtu, wanyama, watu wote atawamaliza. Verse 5 anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makuu duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mabaya tu siku zote. Niliweza kuangalia verse 5 nikasikia huu ufunuo kwamba Ya kwamba kuna mambo unaweza kuwaza wewe mwenyewe na ni kwa moyo, ni kwa moyo, sikutenda this time, sikuona, sikusikia, ni kwa moyo peke yake, iwe ni mabaya machoni mwa Mungu. Kwa hivyo tunastahili kulinda mioyo yetu, tunastahili kila mara kuambia Jehova asafishe mioyo yetu. Kuna mambo unaweza kuwaza iwe ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu anaangalia huko kwa moyo ndani, anaangalia, maana macho yake ni makali na yanaona kila mahali. Kwa hivyo aliangalia kwa moyo na akaona wakati kwa hii text aliangalia kwa mioyo yao na akaona pia njia zao na matendo yao yalikuwa mabaya zaidi. Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya binadamu yamekuwa makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mabaya tu siku zote. Niko hapa siku zote. Ufunuo yenye nilipata nikiongea mambo na siku zote ni kwamba ya kwamba ninahisi na ni reality ya kwamba ukiona tukisoma hii text lazima kuwe katikati yetu hapa kuna mtu anatendewa mabaya kila siku, every time. Na ninasikia akisema in the spirit, mimi ninakaa nikimtendea mazuri every time, namtendea mazuri, lakini yeye ananitendea mabaya, na huyu mtu amefika mwisho juu ya kutendewa mabaya kila siku, ni ya kila siku, ni ya kila siku, mabaya ya kila siku, maovu ya kila siku. Usijali, tutapata jibu. Wakati Nuhu alikuwa hapa duniani alikuwa righteous, lakini majirani wenye walikuwa naishi na wao walikuwa wanatenda mabaya, na nafikiri walikuwa wanamtendea mabaya. Nasema ni kufikiri. So aliishi na wao, nasema aliishi na wao. So you are not alone. Hata mwenye mnaishi na yeye na anakutendea kila siku mabaya mabaya, Mungu anajua. Nasema Mungu anajua, ako na record. Hata from the first day yenye alianza kukutendea mabaya na wewe unamtendea mazuri, yeye amerecord. Anaendelea na kurecord. Ona, ujue ana record ni kwamba Mungu aliangalia akaona, hai, hawa watu nimewatendea mazuri, lakini wao wanaendelea kuwa na kutenda maovu, na ilikuwa ni kila siku, kila siku. So ukiona Mungu mwenyewe ndiye ameteremka kuleta judgment, hiyo ilikuwa imefika sasa climax. Basi tunaona ya kwamba ilikuwa ni ya kila siku, inaweza ikawa hata yako yenye unapitia saa hii ni ya kila siku, kila saa, kila siku ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Ukiona Jehova ametuleta pamoja na nilikuwa nashindwa sasa mambo na Nuhu iko na najua iko hivyo. Basi ilitendeka nini? Ikawa imefikia Jehova. Ni kumaanisha ya kwamba yale unatendewa wewe na unajua ni ya kila siku, leo natangaza hivi, imefikia nani? Jehova. Imemfikia Jehova, anaona na imemfikia. Unjue hivyo. Bwana akaangalia kwa kuwa amemfanyia mwanadamu duniani, akahusunika moyoni. Huyu ni Bwana sasa. Bwana akasema, verse 8 tusomewe verse 7 kit.
7.
Ikifika juu mbinguni Mungu anafanya nini?
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Basi verse 7 kulingana na mimi ya kwamba Mungu analeta judgment. Mungu analeta revenge. Mungu anampunish. Mungu anadilo na yeye. So wale ambao tumekuwa na hiyo record, hey, just another day nilimnunulia hiki, aku appreciate. Just another day nikamtendea hiki, aku appreciate. Hiyo unaona. Another day nikamsaidia kufanya kazi yake, aku ni appreciate. Badala ya kuni appreciate ananitendea mabaya. Kila mara anaona mabaya yangu. Sijui kama kuna mtu kama huyo katikati yetu. Usiinue mikono tafadhali we. Usiinue mkono wewe, unajijua, maana leo Mungu mwenyewe anakuona. Ningependa ujue hivyo. Amejua matendo yako mazuri na anajua yenye unatendewa. Jina la Yesu lipewe, usipewe sifa. Usifikiri Mungu wetu haoni. Anaona.
Anaona ukitendewa, anajua ni kwa nini, why you, why only you, not somebody else, not your sister, not your brother. Ni kwa nini wewe? Ninapoangalia my sister anakaa vizuri, ninapoangalia my brother anakaa vizuri, ninapoangalia rafiki zangu wanakaa vizuri, kwa nini mimi? Anajua. Anajua sababu. Na ataleta punishment mwenyewe, ataleta jibu yeye mwenyewe. Ndivyo anasema kwa wakati huu aliwatupilia mbali, alisema atawatupilia mbali, lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Nuhu alipata neema machoni mwa Bwana. Nuhu hakuwa wa hii grupu ya kutenda mabaya. Alikuwa mwenye haki. Alikuwa anatenda mazuri. Alikuwa anafurahisha Mungu. So maana alikuwa ako katikati ya wale walikuwa anatenda mabaya, wakati Jehova alisema ya kwamba atawamaliza, yeye alipata neema. Kwa hivyo tunahitaji nini? Yes. Neema kwa wale ambaye wamesahau ni help from God. Ni usaidizi kutoka wapi? Usiende kufanya mambo na revenge. Hallelujah. Vengeance belongs to God. Mambo na kurevenge. Anga kuchukua hatua, anga nimpeleke wapi, anga nifanye nini, ni ya nani? Ni ya Mungu. Nasema ni ya Mungu. Haya mambo ni ya Mungu. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea na kumwambia, hata usipomwambia anajua na anaona. Maana imefika to the level ya kuona yeye mwenyewe, ai fulani haki anafinyilia mwingine, anafinyilia mwenzake, fulani anamtendea, anafanya moyo wake usikie vibaya kila wakati, haki anamuonea, yeye ameona. Ikiwa wewe ni mwenye haki, basi ujue unajulikana mbinguni. Nuhu akawa pale sasa anajionea matendo mabaya, usherati, mangisi, homosexual ikifanyika huku duniani, anajionea. Lakini ingine ilimsaidia kwamba yeye Nuhu mwenyewe hakuinifuvu na hayo mabaya. Kwa hivyo wale ambaye tumekuwa na wale wanatutendea mabaya, usirevenge, useme kwa sababu alinitendea, tuseme sasa ni Ruben amenitendea na mimi nitamtendea, hata mimi nitamuonyesha ninajua. Sasa utakuwa mjinga. Ukiwa mwenye hekima, hii ni hekima ya Mungu sasa, ya kwamba wewe you are not supposed to revenge. Unastahili kukaa na righteousness, ukiendelea na kuomba Mungu yeye mwenyewe alete judgment. Hallelujah. Najua kuna watu wamegusaguswa kidogo, si sana, ni kidogo kidogo kidogo. Nikiwaambia hivi wanasikia hapana, mimi nilikuwa nimepanga hiki na kile kingine. Hiyo ni ya binadamu. Usifanyie Mungu kazi. Mungu ndiye anaifanya, maana alimuumba. Hata ikiwa ni jirani, hata ikiwa ni mama yako, hata ikiwa ni mke wako, hata ikiwa ni mume wako, hata ikiwa ni mwenye mnafanya kazi na yeye, na unajua venye unaweza kumuondoa kwa haraka kwa sababu ya vile mambo imekuwa mabaya, si yako hiyo, hii si kazi yako. Achia hiyo Mungu. Achia hiyo Mungu, usitende mabaya. Kwa sababu sasa tunaona ya kwamba wewe Nuhu mwenye ako katikati yetu, ya kwamba utakapoachia Mungu utapewa neema, utapewa. Lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Gani hiyo? Ni neema gani? Wakati Mungu alisema ya kwamba atatupilia mbali, Nuhu mwenyewe alipata neema na akawa ndiye amechaguliwa ya kwamba wewe Nuhu, maana nimeobserve nikaona matendo yako mazuri na mimi nitakuokoa. Ndio moja moja ndiyo ni ya kuokolewa na nani? Na Mungu. Hao wengine wakitupuliwa mbali, yeye anaokolewa. Yeye anatafutiwa njia ya safety. Basi hao wengine wakitendewa mabaya, yeye anakombolewa na Mungu. Anafichwa na Mungu, analindwa na Mungu. Basi akapewa kazi. Maana alionekana ya kwamba si kama hao wengine alipewa kazi. Ikiwa wale ambaye tunatendewa mabaya, tutakapokaa vizuri na Mungu na tukae na righteousness, kuna kazi mingi sana tutafanyia Jehova. Sijui kama unajua unatendewa mabaya hivyo kwa sababu umechaguliwa kufanyia Mungu kazi. Ai, nani huyu ako karibu na microphone sana? Ai, Ruben siwe karibu nayo, huyu unanijibu. Sijui hutaki kujua kama umechaguliwa?
Nataka.
Yes, wale wamechaguliwa na Mungu lazima wapelekwe training.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Training sio rahisi. Nasema training sio rahisi.
Si rahisi.
Yes, hebu angalia Musa alikaa wapi? Jangwani. Maana alikuwa apitisie wana wa Israeli wapi? Jangwani. So aliingia huko miaka mingi, ajue njia za kupitia jangwani, ajue shida za jangwani, ajue vile watu wanaoga jangwani, vile watu wanakula jangwani. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba he was familiar with the desert. Yes, lazima upitisiwe mambo. Maana wewe umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na nani?
Na Jehova.
Umechaguliwa na Mungu kufanya kazi fulani.
Amen.
Wewe umechaguliwa na Mungu kufanya usirevenge, usirevenge, usirevenge.
Amen.
Usiseme ataniona, usiseme hata mimi ninajua kutenda mabaya kumuliko, alafu uanze kutenda mabaya. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunasikia kwamba akapewa kazi na akaambiwa sasa, maana ninataka kufanya kazi na wewe, umenifurahisha wewe, basi fanya kazi ya kujenga safina, nikuokoe. Nikuokoe. Akapewa kazi, akapewa instruction. Tunaona hekima ya Mungu pale, na mwishowe akamaliza. Wakati alimaliza chapter 8, tuko chapter 8 na now chapter 7, sorry, chapter 7. Wakati alimaliza ni nini kilitendeka? Alimaliza kutengeneza safina. Ninaona ni kama karibu mmoja wetu anajua mambo na kutengeneza safina. Wakati alimaliza the assignment, maana kuna assignment umepewa na Jehova. Wakati alimaliza the assignment, ni nini kilitendeka? Verse 1 only, chapter 7.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Ehe, angalia aliambiwa nini? Aliambiwa nini? Aingie wapi?
Kwa safina.
Kwa nini anaingia ndani? Aliingia ili aokolewe. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba maovu yatakapozidi, neema ya Mungu nayo inazidi zaidi. Kwa hivyo hakuna mahali ya kwamba tutasema ya kwamba nilishindwa kwa sababu ilikuwa hii. Hapana, kwa sababu ni pressure, kwa sababu ni hiki kile kingine. Ni wewe haukuomba grace. Na ukimwambia kila, kila siku ananitendea, ananitendea, Mungu wetu anasikia. Nasema Mungu wetu anasikia. Mungu wetu anaona na anasikia. Kwa hivyo tunasikia kwamba kazi ikaisha, basi akaambiwa aingie ndani na akapewa instructions. Kwa hivyo alipatiwa nini? Security. Alipatiwa mahali pa kukimbilia, pa kujificha. Akapata solution. Maana hii jambo ilikuwa imekaa kila siku anajionea. Nuhu anaona, ai, maovu inazidi, maovu yanatendeka kila wakati, kila wakati. Sasa hii kitu itaisha aje? Na najua kuna mtu amesumbuka hivyo katikati yetu. Hii kitu mwisho yake ni nini? Nitafanya nini? Yeye aliendelea na kukaa na righteousness. Hiyo ndiyo jibu ya kwanza. Ni udumishe righteousness. Udumishe uturio thingu. Ndivyo Jehova anataka. Anataka udumishe righteousness. Basi utakapodumisha righteousness, tutafunzwa na Nuhu ni nini ilitendeka. Ya kwamba basi mvua ikaachiliwa. Mvua kali France iliachiliwa. How many days and night? Matuko maigana. Si kama yenye inanyesha alafu kama hii yenye iko ati saa hii hata watu wameanza kulalamika. Ilikuwa ya ngapi Kate? 69 days ilikuwa ya ngapi Ruben? Umeipata wapi hapo? Umesoma wapi? Haya, mwingine ni Fote Ruben? Siko karibu hapo. Pastor? Eh? Ni siku ngapi? Hawajui. Eh? Hiyo siwaambii ni siku ngapi, tunajua. Mvua ilinyesha day and night siku ngapi tunajua, hata hiyo si ya muhimu. Inaweza ikawa mvua ni ya siku moja lakini iwe ni shida. So hiyo haina ya haja sana ya tujue, tutaenda kufanya homework. Ikanyesha, ikanyesha. Wakati ilimaliza kunyesha basi tunaona ya kwamba haikunyesha siku moja.
Ako kule na amepewa instructions, unaingiza nani kwa safina, nini kwa safina, na hata chakula iko pale, na ni many days. Wakati mvua iliisha, ilianza kupungua. That is, ninataka sasa tusome hapa chapter 8. Twende chapter 8.
8. Na Mungu akakumbuka Nuhu.
Wakati nini mvua ilianza kupungua, Mungu sasa akakumbuka nani?
Nuhu.
Ujue alikuwa juu, ilinyesha polepole, na safina inaendelea ikipanda, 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 ikipanda. Mpaka Mungu akakumbuka nani? Twende.
Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akamfisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
Tuendelee.
Chemichemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Aha, ninataka tujue ya kwamba hakuna mahali tunasikia Nuhu akisema Mungu punguza hii nini? Hakuna. Alikaa akikaa arafu mpaka wakati wa Mungu. Ninasema kuna wakati wa Mungu kuachilia maovu yatendeke tu. Yatendeke, unakanyangwa proper. Umewahi sikia kukanyangwa? Unakanyangwa day after bila kupumzika. Ukitoka asubuhi ni kama tu chakula, breakfast, lunch na nini, hata ukilala, hata mwingine ana msango asubuhi. Na ni kukanyangwa. Uongee tu kidogo ni kukanyangwa, ni kuruhusiwa mishale. Ni ukanyangwe, ukanyangwe ukitengenezwa. Kumbuka Mungu anapima. Kwanza nilisema hivyo, tunasoma hivyo katika 1 Corinthians 10:13. Jambo lolote lile likiachiliwa, usisahau Mungu kwanza analipi. Kwa nini sasa hamnijibu hivyo?
Pima.
Anaipima, anaangalia Pastor Ruth. Hata akirushiwa mshale kwa moyo, itakuja kweli na atasikia imeingia, lakini atapona kwa haraka. Lakini akijua keti akirushiwa the same atapona, hata hiyo mshale haitaenda kwa keti. Kila mishale inapimwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usijiulize ni kwa nini fulani amekaa vizuri na tunaomba na yeye, mimi ni mwenye haki, yeye ni mwenye haki. Ni mimi nikijiangalia maisha yangu venye nimeishi na Mungu, nimekaa vizuri. Mimi nikijipima, maana wewe unajipima, kila mtu anajipima. Mimi nimeona hakika ninakaa vizuri, ni kwa nini ninateseka? Usijiulize hivyo. The reason is unateseka ukitengenezwa na Mungu, kwa maana mateso yale yakiachiliwa na njia yote ile ile, iwe ni ya Satani ama ni ya nani, ikija kwanza inapimwa.
Amen.
Mungu hawezi akaachilia jambo ikiwa naona ya kwamba utawezwa. Unajua sasa ninakaa kama ni hadithi, twende kwa 1 Corinthians. Isiwe ni hadithi ninaongea kwa wachache wenye wanasikia karibu watoke nje sasa, juu imekuwa too much. 1 Corinthians 10:13. Therefore hath no temptation taken you, but as such is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape, that you may be able to bear it. Soma na Kiswahili.
1 Corinthians 10:13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Thank you. Umewahi jua kenye umekutana nayo, mwingine somewhere else amekutana nayo. Si ati ni wewe the first one. Iko na mwingine labda yake hata aliizoea yenye unakutana nayo saa hii. Twende. Ila Mungu ni mwaminifu. Umefunga mic.
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo.
Hapo. Mungu ni nani? Wacha maswali mingi. Mungu ni mwaminifu. Hata yale unapitia saa hii, Mungu ni mwaminifu. Na mimi for my interpretation huwa ninasema anapima. Kwanza anapima, Anaiweka kwa ratili, anaona ya kwamba hii ni ataiweza. Hata ikiwa itakuwa ni chungu, itakuwa na uzito, hata ikiwa Masi mwenyewe akiifikiria na mawazo yake ataona ni kwamba hii itanimaliza, ama anaweza kujitafutia jibu. Ningependa ujue kutoka siku ya leo kenye unapitia, kwanza Mungu anakipi?
Anakipima.
Ningependa ujue anataka kukusangaza. Anakipima every time.
Amen.
Nataka uwe unatangazia shetani hivyo ya kwamba hata hii ya leo ninajua imepimwa. Hallelujah. Hata ya kesho pastor, ya kesho Monday, eh? Na nataka uangalie hivyo between saa 6 mpaka saa 7 ya kesho Sunday, na ingine inaingia ya pesa, itakuwa imepimwa. Itakuwa imepimwa. Na ujue ya kwamba anapima, anaona huyu nikiachilia Ruben iwe ni ya pesa, Ruben hatatoboa. Ai, Ruben bila pesa hatatoboa. Kwa hivyo nitalenga nani? Msale umeachiliwa nani? Si apostle, ni pastor. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata wacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Una wewe unafikiri ati imeshindi? Hakuna. Hakuna kenye umefanya. Bado imepimwa. Nasema imepimwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema imepimwa. Wacha niimbe na Kikuyu kidogo. Ni Mwathani oigĩte ndũgetigĩre magerio, amu marĩa mothe Setani arĩrehaga nĩ mageretio andũ aingĩ na makahotana. We nĩ arĩkuonagia ũrĩa ũrĩhota Caitani. Ni Mungu anasema hivyo. Anasema usiogope majaribu yeyote yenye italetwa kwako, atakuonyesha venye utakuwa mshindi. Jina la Yesu. Wacha kujitafutia jibu. Mistaki hiyo jibu zako kaa nazo, utapewa jibu siku ya leo. Maana Mungu wetu ako na hekima yote. Kila jambo yenye unapitia Mungu wetu ako na jibu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ya kwamba nimetoka nje kwa sababu nilikuwa nataka kuminister hapo, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu, pamoja na huo uovu, pamoja na kile umetendewa, name it, pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. Kuna mlango, natangaza kuna mlango.
Amen.
Aisiungoje mlango utengenezwe. Na usijitengenezee.
Amen.
Usijitengenezee, maana wengine they are very quick. Imeenda hivyo na mimi naenda hii. Wewe, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Mwenye kupima atatengeneza mlango.
Amen.
Hallelujah. Mwenye alipima na akaachilia atatengeneza mlango wa kutoke.
Wa kutoka.
Kutoka leo nataka ukule, usikose kukula. Sleep well, usiweke hata alarm. Relax. Useme ya kwamba mimi ninajua hii wingu ikipita kuna mlango.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mwimbaji mmoja akalifinyiliwa sana akaimba hivi: nione huruma Bwana, nione huruma, kwako ndiko mimi Baba najificha, kwa kandili yako nitajificha na mimi, mpaka mawingu ya karibu yapite, nilinde Mungu kutoka leo, nifiche mwana mwenye uwezo, nifiche mwana Mwenyezi Mungu, na usiniache nikae peke yako. Ni kuomba ufichwe, ufichwe. Ukiwa pale mambo yakiwa mazito sana, kutoka siku ya leo unatafuta Pastor Ruth, unamwambia Pastor, ujue hivi ni mimi nangojea mlango ufungue. Wakati huu ni wa kukarangwa kabisa, kufinyiliwa kabisa, lakini mimi kile ninajua after hii wingu, nakwambia wale watakaa vizuri na Jehova, na maana ilipimwa, kutakuwa na mlango wa kutokea.
Ufunguke. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini unajisumbua? Maana hujajua hivyo. Hii ni wisdom ya neno kutoka kwa Mungu, ya kila wakati tunapopitia mambo mazito, inapimwa kwanza, inaachiliwa nani? Na ndio maana mnaweza kuwa tano, iachiliwe na mtu mmoja, maana amepimwa huyu, hata ikiachiliwa kwake atakaa kwangu.
Mmoja. Amen.
Huyu Hata akose kukula ataendelea kuniita Mungu. Mwingine wacha akose tu breakfast, atashindwa na vile ninatoa tithe, sitawahi toa hata hiyo kanisa kwa njia au anakula pesa yangu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ninasema nini? Ya kwamba kwa Nuhu sasa, turudi pale, turudi chapter 8, maana nilianza mapema ili nimalize mapema. Hope nitaweza. Maana sikia ikiwa mtamu sasa. Na Mungu akakumbuka Nuhu. Verse 1. Chapter 8 verse 1 Genesis.
Na Mungu akakumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akamfisha upepo juu ya nchi. Maji yakapungua. Chemichemi za vilindi zikafungwa. Pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Thank you. Nataka tusikie pale. Nataka kuhudumia watu wawili ya kwamba kuna watu wamenenewa na Mungu sana. Nasema sana. Wamenenewa na wameambiwa venye mambo yatakuwa. Wameambiwa, hata wameambiwa ni when. Lakini between hiyo kunenewa mpaka hiyo siku, hiyo mlango ukifunguka, hapo ndipo kuna shida sasa. Hebu angalia Nuhu, ati amekumbukwa. Alafu msikie atakaa 150 days. Ate na Mungu akakumbuka nani? Isipokuwa labda upewe neema na Jehova na ujue wisdom ya Mungu ndio gani, vile anafanya kazi, that is, ai utakuwa na ma questions ya kwamba ati amekumbukwa, alafu muone akingojea miezi ngapi? Si ni kweli? Tano. Tano divide by 30. 5. Si ni kweli? 5. Na ni mtu amekukumbukwa. Wengi wetu tukikumbukwa tuambiwe thus says the Lord, ya kwamba kuna njia. Naona njia mbele yako, wewe usiseme amen na ninaongea tu. Naona njia ambayo inafunguka. Nakwambia kesho utakuwa pale. Siku hiyo ingine wacha ifike many days. Utasema sitawahi sikia prophecy yake tena. Anaongea uongo? Anaongea uongo. Mungu akakumbuka nani? After that akangojea. Sasa ni wakati wa kungojea. Wale ambaye tumekaa vizuri na Jehova, hatujatenda maovu, huwa tunapitia kwa muda kama huo. Ya kwamba wewe ambaye ni kama umesimama mahali pamoja na unaweza kuita delay. Na mimi huwa ninasema ya kwamba delay zingine ni samu, si za shetani, sio kila delay yenye ni ya shetani. Kuna delay zingine kama ile ilikuwa ya Lazarus. Wakati ya Lazarus aligonjeka na akatuma na sisters zake. Alikuwa hai, akatuma sisters zake wamwendee Yesu, na Yesu alikuwa rafiki yake. John 11. Ya kwamba wakati walienda kumuita, usisome tu ninapitia. Wakati walienda kumuita na alikuwa rafiki wa Lazarus. Yesu alikuwa rafiki wa Lazarus. Yesu hakuenda siku hiyo. Na anasikia kwamba your friend ako karibu kuaga. Hakuenda immediately, alikaa for some days. Akadelay, that is ndio tunatumia. Then afterwards wakati alienda akakuta amekufa. Ai, wakati alikuwa aliingia, alikuta wamama wakilia na wakamchekelea. Kwanza wakati alikuwa anauliza ako wapi huyo, mmemweka wapi, ondoeni jiwe, wanamchekelea. Kwa sababu ulikuwa wapi? Kwani wewe Yesu ulikuwa wapi? Tena alikuwa rafiki yako. Hiyo hayo mambo inakuwa ya watu. Hivyo ndivyo tuna listen. Sometimes delay zingine ni za Mungu. Kucerithirio kungi gukoragwo kwa Yes, kwa Ngai.
Ngai.
Kwa hivyo wale ambao tumepewa wisdom, wakati mambo imeenda miaka, imeenda many days, many months, tunarudi kwake tumuulize njia ndio gani. Ndi atakwambia. Mungu wetu ni mwaminifu, atakwambia. Naomba tusimame. Tusimame. I know the Lord will make a way for you. I know the Lord.
Way for you. If you live a holy life, Sunday long and do the light. I know the Lord, you make a way for you. Nimeimba na hiyo. I know the Lord, you make a way for me. I know the Lord, you make a way for me. If I live a holy life, Sunday long and do the light. I know the Lord, you make a way for me. I know, I know. Tuketi, mimi ninajua Mungu atakutengenezea njia. Ukikaa maisha ya utakatifu, uachane na maovu, uachane na maovu, Mungu atakutengenezea njia. Jina la Yesu lipewe sifa. Na Mungu ako na jibu yako, atakujibu. Basi tunaona ndiye huyu Noa. Ninajua wengi wanaweza kuwa labda wamesahau tuko wapi, kwamba tunasikia ya kwamba ati maji yakadumu kuondoka katika nchi. Verse 3, mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Kupunguka sio kuisha, ni kupungua. Kumaanisha ya kwamba Mungu ako na rekodi yake. Mungu kuna vile anafanya kazi. Kuna vile Mungu wetu anafanya kazi. Unaweza kuita delay, unaweza kusema yeye haoni, lakini anaona. Kuna vile anafanya. Kuna vile anafanya kazi. Mawazo yake sio kama yangu. Yes. Kuna vile Mungu wetu anafanya kazi kulingana na hekima yake yenye iko juu mbinguni. Kwa hivyo maji haikukauka immediately. Wale ambayo tumenenewa na Jehova na jambo imekaa, ukumbuke you are not alone. Ya Nuhu ilienda pole pole, mosmos. Na unaulizwa sasa, je, unaweza kungojea kidogo? Je, unaweza kungojea kidogo?
Ana Mungu kusudia kukubariki.
Oh, Mungu amekusudia kukubariki, tuseme Mungu amekusudia kukubariki, usichoke.
Amekusudia kukubariki.
Mungu amekusudia kukubariki, nasema
Amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia kukubariki.
ndana yangu, Mungu amekusudia kukubariki, nasema Mungu amekusudia, usikufe moyo.
Mungu amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia kukubariki. Mungu amekusudia kukubariki.
Mungu amekusudia kukubariki, nasema amekusudia kukubariki.
Mungu amekusudia kukubariki.
Lakini kuna kungojea kidogo. After 150 days maji ikaanza kupungua. Sijui kama tunaona venye nafanya vidole. Ni pole pole. Ni pole pole, gradually. Kapora, kapora tu kapora. Mungu wetu tuwaona. Labda aliona akisema 30 days maji ipungue, maana kuna uwezo. Hawa watu labda kuna kitu watamiss. Maji ikaanza kupungua. Kuna kitu nataka kuminister sasa kwa wale ambaye tunafunguliwa njia, tunatengenezewa njia na tunakuwa na safety na tunaanza kusema Jehova ametenda. Jehova ametenda. Tusikie maji ikaanza kupungua. Twende Kate, verse 4.
4. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati.
Twende 6.
Ikawa baada ya siku 40, Nuhu akalifungua dirisha la safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi.
Thank you. Tunaona nini? Nilimwambia ya kwamba pamoja na kenye unapitia kunafunguka nani? Mlango. So ikafika wakati wa kunguru. So, hii nilimewahi funza. Sasa be careful, lazima usikize wewe ni nani hapa.
Wale ambayo wamekaa vizuri na wamepewa protection na Jehova na wananisikia ni kama hakuna freedom, ni kama hakuna njia, even though I'm waiting for God. Even though Jehova anasema, nasema ya kwamba Nuhu mwenyewe akasikia sasa maji imeanza akapewa hekima, nataka kutest. Ninataka ukumbuke sisi wote sasa tuko na kazi yenye tutafanyia Mungu. Huwezi ukawa uliingizwa kwa Sabina yenye nimetengenezwa na Mungu na hekima ya Mungu na kwamba hauna kazi. Basi Nuhu maana alikuwa mwelevu, alikuwa na wisdom, akaanza kusikia ati maji imepunguka, ninasikia imepunguka, tumefika sasa tuko kwa mlima fulani. Anaelewa tu, ni maana walikuwa na communicate na Mungu. So mimi mwenyewe ndiye nitajua iko aje. Kuna mambo mengine yenye Mungu ataweka ndani yetu, yeye atupe, atuambie fanya hivi. Na katikati yetu sasa tutajiangalia. Nimewahi funza hii na najua sasa wale wanaweza kukumbuka, wanajua nataka kusema nini, lakini si hivyo. Ya kwamba Nuhu mwenyewe ndiye alisikia ni mimi sasa, wacha nifungue dirisha nijue kukoaje na huko nje. Wacha niongee nisikie kama anaendelea na kutenda mao. Ai, hakuna mtu anasikia. Huyu hakujijua na ni watu wawili ama tatu. Wacha niongee nisikie kama alikuwa venye alikuwa last year. Hai, kai. Hata hiyo hakuna mtu amesikia. Hata hiyo. Kai, kwani hamjijui? Nasema Nuhu ndiye alifungua nini? Dirisha. Ndiye alifungua nini? Ndiye alifungua dirisha. Na ninasema kwamba kuna kanisa katafunguliwa. Kunayo, mimi najua hivyo. Kuna kanisa wewe ambaye umengojea, umengojea, umengojea. Kuna kanisa. Nasema kuna kanisa, lakini wakati kunguru alitumwa, enda uangalie kama maji imeisha, alirudi. Nasema wale ambaye tutapewa kazi na Jehova tukitumwa na yeye, lazima turudi kwa mwenye alitutuma. Shida yenye tuko nayo ni tukionekana ya kwamba aya, ni mimi nilionekana nikiwa wa kwanza niko na kipawa. Ni mimi nilijulikana. Imagine kunguru venye alisikia ya kwamba katikati ya ndege wote ni mimi. Naye akiwa pale sasa alikuwa anasema ya kwamba itafika wakati wangu sasa wa kupewa kanisa. Nimefungiwa ya kutosha. Hivyo nitatumwa the first day hivi kurudi kwa hiyo njera. Kwamba anahubiri peke yake. Tuhesabu wewe tangu 2020 pastor. Si anahubiri peke yake. Nitatumwa tu kwenda kuhubiri Kibogo, nitakatalia huko. Wewe kunguru, hujapewa hiyo kazi. Ni kwamba ukitumwa unarudisha nini? Thank you. Jina la Yesu lipewe sifa. I'm ministering to somebody. Maana ninajua hapa after kufinyangwa na kukana watu ambao wanatutendea maovu, tutatumwa na Jehova. Usisahau tunatumwa kwa wale wako aje, Kate. Matthew 10:16.
Kama mbwa mwitu.
Sisi tutatumwa kama kondoo kati ya Thank you.
Mbwa mwitu.
Sasa ndiye huyu ametumwa. Kunguru ndiye yeye, na ninajua hapa kuna mtu atachaguliwa na Jehova akiwa namba Na usikie Jehova amesema nimekutuma Mikimaine, nimekutuma Kiorugale, nimekutuma wapi kwa akina Mama Njeri kunaitwa aje?
1.
Hapo kwenu.
Gasurere.
Ati Giserori. We, Giserori ni na kule kwetu.
Gasurere.
Gasurere, nimekutuma. Usikie hata wewe mwenyewe utakuwa unasikia nimetumwa. Na usijitume. Kwanza na Bwana usijitume. Ungoje kanisa kafanye nini? Yes. Ungoje kuwe na mwanya. Mimi am ministering tafadhali.
Amen.
Hiyo ni wisdom ya Jehova.
Amen.
Usijitume, usijitume, unangojea kutumwa.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hivyo kunguru aliambiwa enda uangalie, hakurudi. Kwa nini? Kulingana na mimi alikuwa naona ni njera.
Jera.
Alikuwa naona ni njera. Ai, muda huyo wote mvua ilinyesha usiku na mchana, alafu kukawa na wakati wa kukauka. Tungali pale, mimi siwezi nikarudi huko. Wewe unakuanga ujinga, kukosa hekima. Nasema ni kukosa Hekima. Hiyo ni kukosa hekima. Kila mara unapotumwa na mwenye kukutuma, ukirudi lazima upeane ripoti. Na si hivyo peke yake, hata hapa ninaweza kuenda na niache mtu fulani. Si ati unaningojea nikuulize mliacho aje. Ni wewe ukiona kila kitu imeisha, unapiga nini? Tulikuwa tunafanya. Usipofanya hivyo wewe ni kungu? Yes, of course. Kunguru nasema alienda. Alienda akasunguka. Kunguru ndio wanakuanga na roho ya kusunguka. Yes. They don't settle. Hiyo ni roho. Nasema ni roho. Na ukiona wewe ukiingia mahali hakuna kutosheleka, hakuna kutulia, ujue uko na roho ya nini? Hata ikiwa ni mimi nikijiangalia, maana lazima nijipime ya kwamba nikianza kupanda viazi kabla sijafika this much, ninaona ai venye zinaendelea, nangoa, naweka kitu kingine. Ehe, hiyo ingine nayo ikifika this much naona hivyo. Unajua kuna wengi wako na hiyo roho hata kwa shamba zao. Kitu kikionekana ni kama sasa mvua ni mingi na tani yellow, hata wezi wakajua kwamba Mungu anaweza kupunguza nini mvua, ama wangojee, wanang'oa haraka, wanasaidia Mungu. Basi kunguru hakurudi, wakasunguka wakasunguka. Na ujue hiyo roho inapata wakati wa Desemba, kuna watu wanapatwa na hiyo roho ya kufanya nini? Nasema ni kusunguka. Unamsikia ako wapi? Anga kuna nini? Anga kuna nini? Wacha nisiitaje maana ndiyo inakuja. Ndiye huyu, ndiye akona nini? Hakuna hata kutulia kwa nyumba. Owen, ni roho gani hiyo? Naongea na Owen. Aya, kwani hakusikia? Clinton, hiyo ni roho gani? Ya kusunguka kusunguka. Kwani Owen anasungukanga? Yes. Yes, unamuona ndiye huyo. Si yeye nasema Biblia. Kunguru akasunguka akaona akaenda mpaka Nice. Ndiye huyo akaenda Muthigiti. Ndiye huyo ako wapi Mbekemaine. Ndiye huyo ako kwetu Morori. Ai! Anata hakuna kurudi. Lazima apigiwe simu, kwani ulienda wapi? Jina la Yesu lipewe. Nasema ni roho. Wale ambaye tuko na watoto pastor, tunakemea roho gani? Basi ya kunguru, ya kukosa kuseto. Ama ya chura. Ni roho ya chura. Tunaikemea. Na ikiwa unaona, sorry, can I minister to you? Kae? Kae dini. Ukiona ukiongoza wimbo, kastata kamoja unaingia kwa ingine. Stata moja unaingia, stata moja unaingia, twende. Ni roho gani?
Sure, ni settlement.
Na hii itang'olewa leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hiyo ni mawazo ya mtu inakuanga hivyo ama roho. Yes, ni roho ama mawa?
Mawazo.
Yes, na huyo mtu hata ashipi anone kama mimi. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata anakataliwa na mwili. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana hapa mawazo is not settled. Naomba tupewe hiyo roho ya kusettle.
Amen.
Tupewe neema kama Nuhu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaweza kusettle mahali pamoja, tuone tukimultiply.
Amen.
Tuone tukimultiply. Si kwamba unaanza leo, ikifika next year uone hii kitu haiendelei vizuri, na Mungu saa hiyo ni Mungu anaipeleka pole pole, eh?
Amen.
Kwa test, uko kwa test. Na kwanza unajipima, am I righteous? Ukiona uko righteous na iende pole pole, si mambo na kufunga funga hapo ama na kulaani. Yes, wachawi wanasikia. Wachawi wa midomo. Si kulaani. Unangojea wakati wa nani?
Wa Mungu.
Usiwe na roho ya kunguru. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo roho ndio ninaita ya chura. Chura ndio inarukanga hapa na pa. Yes, unstable. Kuwa na roho yenye si ya kusettle. Jina la Yesu lipewe sifa. Na natangaza ya kwamba hiyo roho inang'olewa leo. Sema inang'olewa leo. Sema inang'olewa leo. Sema inang'olewa leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Aha, tuendelee kidogo nimalizie. Ikifika hapo naweza kuenda sana. Ruben unaniambia saa imefika. Akatoka kunguru, akatoka akaenda huko na huku, hata maji hayakukauka juu ya nchi. Twende. Kisha akatoa jiwe. Jiwa.
Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi.
Aha.
Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani.
Unaona sasa tumerudia tena ndutura, ndio inaitwa hivyo njiwa. Ya kwamba ndutura tuliambiwa tukorwo tutena ũru tayo, si ndio tulifunzwa pale Matthew 10:16, tuikale tayo. Kwa nini unaiona sasa roho yake? Tunaiona roho yake kwamba alitumwa akaona, na sijui venye walikuwa naongea mimi, akatumwa akaangalia, akaangalia, hakuna mahali pa kuseto, akarudi.
Ndio.
Sijui kama kuna mtu kama huyo. Anarudi kufanya nini? Kupeleka report. Jina la Yesu lipewe sifa. Aha, ni wisdom kutoka juu mbinguni. Tunaomba, tunasoma wisdom ya mbinguni. Nani anakuwa anaambia Nuhu? Ni Mungu. Anampa wisdom tu, fungua dirisha sasa. Hakuna kuambiwa fungua dirisha sasa, tuma kitu fulani. Ehe. Ukiona hajarudi huyo, ni msuluro. Aya, peleka mwingine, huyo akapeleka, akarudi bila kitu, akuseto, that is. Watatu.
Akangoja na siku 7 tena.
Sikia hapa kuna kungojea. Wale ambayo tumengojea Mungu, wale ambayo tumekaa vizuri na Mungu na tumezingirwa na hawa na tutendea maovu, tunakuwa na season ya kungojea. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka ya kumake judgment. Mimi niliona aliongea akafanya akafanya, wacha niende njia hii. We ngojea, kuna njia. Nasema kuna njia. Hata Mungu anajua kuna njia, usiwe na haraka. Jina la Yesu lipewe sifa. Ha? Twende.
Kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili.
Ya pili sasa ni ule ule ule. Twende.
Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelituda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Akangoja na siku 7 tena. Akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena kamwe.
Ya mwisho sasa aliona kuna mahali pa kuseto na akaseto na akajua ya kwamba maji imefanya nini?
Yamepungua.
Nasema akajua ya kwamba maji, kumbuka ni step by step. Ndio na maana unasikia na ujue 7 ni namba ya nani? Ya Mungu, ukamilifu wa Mungu. After 7 days usiende kutumia ikiwa hujapatiwa hiyo. After 7 days, after 7 days, after 7 days, sio kila siku, kila asubuhi, kila njio. Take time. Take time. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Take time. Ehe, unasikiza vizuri. When next? Ni lini nitaongea na yeye? Ni lini nitaenda kuangalia hiyo kazi? Ni lini unapewa na Mungu? Maana kuna numbers za Mungu, kuna wakati wa Mungu. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo ya kwamba tujue ya kwamba Mungu mipango yake sio kama yetu, tuelewe hivyo. Yeye ako na mipango miema kwetu, ujue hivyo. Wale ambaye tumekutana na mambo maovu maovu, tunatendewa kila siku kila siku, maana yako hata nikimaliza yatakuweko, hata labda kuna yeye atanitendea, si mimi sina shida. Huyu kwanza nitamfurahia na akunje before the ipanda ili nifunguliwe mlango. Si hata hakuna wasiwasi, atakunja anitendee maovu, lakini yeye ataachwa na mimi nifunguliwe mlango wa kutokea. Of course ni wa baraka, si hata anything else. Na unaendelea na kusonga, bora tu usirevenge, usichukue judgment ikiwa upande wako. Mungu ndiye ako na uwezo wa kujudge. Basi tunastahili kuvumilia sisi sote, tungonjee, tungonjee mpaka mawingu yenye iko saa ipite. Maana iko kuna mambo mazito. Mambo mazito watu wa Mungu wanatendewa, wanafinyiliwa, wanateseka, lakini ujue Mungu anaipima, usisahau imepimwa, usisahau imepimwa. Yenye unapitia, yenye umepitia already inajulikana, huwezi ukashindwa, lazima kuwe na njia. Basi kuna wengi wanashindwa na kuvumilia. Naomba tusimame. Hao wakishindwa na kuvumilia, tunaona wanajitafutia judgment ya haraka.
Na wao ndio tunasema ya kwamba they later regret. Kwa nini nilifanya kwa haraka? Kwa nini sikusikiza pastor? Kwa nini? Unajua anasema hivyo juu yake, sasa tunaona kama iko sawa. Hapana. Tunafunzwa sisi sote, tunavumilia, tunangojea. Vumilia hivyo basi. Hii sijawahi imba kwa dakika chache, na ninajua kuna wachache wataijua katikati yetu, na ni ya kitambo, maana nimeitafuta kwa nyimbo zenye nyimbo si yako kuna maroho. Kwa hivyo itatusaidia sisi. Niliimba kitambo, hope pastor ataijua. Mwathani aranjĩrĩte akienda thiĩ ngahurũke, arakora iteharĩria nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Mwathani aranjĩrĩte akienda thiĩ ngahurũke, arakora iteharĩria nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, atĩ rĩu nĩndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, atĩ rĩu nĩndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Ndeĩraga nĩ tũnini atĩ tuo tũndoragia, githĩ na ma nĩtuo tũtũ twanjerekeire mwaki-inĩ. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, atĩ rĩu, haleluya, ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, wĩyũrie, haleluya, ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa, ngũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiyũkia. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, atĩ rĩu, haleluya, ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Oi oi ngũgĩikatia, ngũgĩikatia, haleluya, ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Ndoĩ nĩ mũrata wakwa, ndamenya thĩna ndanona, ngegerekania na Jesũ, na rĩu ndathiĩ kwa ngoma. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia, atĩ rĩu, haleluya, ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩkatia, Atĩ rĩu nĩndatigwo. Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke. Ala koraite arĩrie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Mwathani aranjiyĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke. Ala koraite arĩrie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi niĩ ngũgĩikatia. Atĩ rĩu ngũmwĩra ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Oi oi ngũgĩikatia, oi oi ngũgĩikatia. Atĩ rĩu haleluya ndatigwo, atĩ rĩu nĩndatigwo. Woo. Very sad. Hiyo ni mbaya zaidi. Wale ambaye tumejuana na Yesu na tumekaa kwa Yesu, ikifika mahali uambiwe bye bye, sikujui. Kama vile Matthew 7:21 mpaka 23 inasema ya kwamba sio kila mwenye anaitana Baba Baba, Mungu Mungu ataingia katika ufalme wa Mungu, isipokuwa ni wale tu wanatenda mapenzi ya Mungu. Ni wale tu wanatenda mapenzi ya Mungu. Maana kuna wengine watauliza, wataambiwa, watakemewa waende jehanamu, nao watakuwa nauliza kwa nini, waambiwe wakati mlikuwa mnatenda miujiza mkitabiri, mimi sikuwa ninawajua. Maana hawakuwa wanatenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, wapendwa, ni kwamba mtakapokaa na mtu ambaye anakutendea maovu, usichukue action ya kurevenge. It's a word of wisdom. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Ukitengenezwa na Jehova, tunapitia kule tukitengenezwa na Jehova, tuwe watu ambaye watasimamiza kazi yake, not only here but even elsewhere. Usiwe na haraka. Ni vyema kusikiza kutoka kwa Jehova, ni vyema kungojea kutoka kwa Jehova. Ninaomba tusiwe na roho ya kunguru, ni roho ya kukosa kusettle. Jehova, tuondolee roho ya kunguru siku ya leo. Ukifunguliwa mlango tu, usiwe na roho ya kunguru. Sijui kama kuna mtu alifunguliwa na mlango na Jehova hapa akamkumbuka, akawa na roho ya kunguru. Maana amekuwa na roho ya kunguru, akusettle, akuweza kuendelea. Wewe ndiye nataka this time. Umeji-examine, umejipima, umejipeleleza, naona hakika mimi ninakuwa na roho ya kunguru. Nani huyu? Ainue mkono wake juu. Bila kusikia aibu, nitaomba na yeye. You don't settle. Ndukindagiria. Not only kuenda, but hata ukianza kazi, hata ukiwa na marriage, hata ukiwa na nini, inakuwa hivyo. Uko pale, uko pale, uko pale, uko pale. Mimi nataka na kuomba na huyu mtu, maana ni Jehova alinituma. Ni nani katikati yetu ambaye amekutana na mambo mazito mazito? Wanakaa na mtu ambaye anamtendea maovu na sasa amekufa moyo, amekuwa hana neema ya kukaa na yeye tena, naye ainue mkono wake juu. Una neema ya kukaa na huyu mtu tena, karibu muue, karibu utende mabaya. Nani? Sijui kama tumeinua oh, thank you. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu in those two groups, ya kwamba kuna group ya kina kunguru, those who do not settle. Tazama mfalme, unsettlement inaanza na mawazo yetu, iko kwa mawazo yetu mfalme. Hata tukishika pesa tuseme ya kwamba tutaenda kununua meza, twajikuta tukinunua nguo, tunajikuta tukinunua vitu zingine, we end up In not buying the table. Tuko pale maana wa mind, kwa mind yetu kuna hiyo roho ya kukosa kusettle. Wewe Mungu, ni wewe ulituumba, ni wewe baba yetu, ni wewe uraboshikayano, ni wewe ulituumba, na maana uliweka neno la hekima ndani yangu, ukasema utatufunza hekima yako, ya kwamba tumejia rahisi, ni roho iko ndani yetu, tuko hivyo, we don't settle, we don't settle. Tunaanza vizuri na tunafurahia, hatuna neema ya kudumisha, hatuna neema ya kudumisha, hatuna neema ya kudumisha. Baba yetu, tumeinua mikono yetu juu, maana tumesema ndio, tumesema ndio, tunalia rahisi ya kwamba hatuwezi tukakaa kwa nyumba throughout the day, maana tunasikia tunastahili kwenda pale na kule, hata kwenye hakufai, hakuna matokeo mazuri. Yesu, hata ikiwa ni watoto wetu na wako, tunasimama kwa niaba yao, ya watoto wenye they don't settle. Mfalme horibazeketeanda, mfalme mkuu, tazama wengi wale ambaye they don't settle ni wale at the end of the day wanakuwa na wivu, maana wataona wale wengine wakiexcel, wataona wale wengine wakiendelea, na wao wakijaribu wanashindwa. Mwishowe wanakuwa na wivu, mfalme, wanakuwa wachawi wa kiroho. Uribaboshekeanda mfalme, rimama sikitiando Jehova, shuka utende jambo, maana ulituambia pamoja na hayo yote utatutengenezea mlango wa kutorokea. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba tu ukatuponye, tupe roho ya kusettle, tupe roho ya kusettle, tupe roho ya kusettle. Na hiyo mijengo yenye tulijengwa nayo labda na wazazi wetu, labda ni kitu yenye iko kwa damu yetu, labda ni kitu tulipokea kutoka kwa wazazi wetu. We disconnect ourselves now. Nituetigithukania. In Jesus Christ's name, I disconnect them now. I disconnect them now. Whoever has raised the hand, Jehovah, na amesikia kwamba ako katika hiyo hali ya kukosa kusettle, kutoka siku ya leo kuanzia kwenye tuko tunanena ya kwamba tutakuwa tunasettle. Ninaachilia hiyo neema. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengine mfalme, tazama, ni wale ambao wanatutendea mabaya, mabaya, mabaya. Wengine tukitendewa tunashindwa na kungonjea, wengine tunashindwa na kuwavumilia. Tumetake the revenge on our hands, oh Lord. Tumechukua kazi yako Yesu. Wengine tunasikia kama kuua, wengine tunasikia kama kuachilia, wengine tunasikia kama kutenda mabaya. I arrest the spirit now. I arrest the spirit now. I arrest the spirit now. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Rimama sheketeano. Ninatangaza freedom, natangaza freedom. Pokeeni freedom, pokeeni freedom. Jehova atoe kwa hiyo jela, Jehova atoe katika hiyo roho, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia neema mpya kwenu ya kusettle, naachilia neema ya kusettle, naachilia mafuta ya kusettle. Pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni sasa. Na ninatangaza iko kwenu katika jina kuu la Yesu Kristo. Sema amen pamoja nami. Amen, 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 amen. Naomba tuketi. Tukiwa tumeketi hivyo.